Kuna mambo ambayo wanandoa wengi wanaona aibu kuambia wenza wao, lakini yanaweza kuathiri kabisa hamu ya kuwa karibu. Fikiria, mwenza wako anakupenda, anakujali, kila kitu kinaonekana kiko sawa, lakini unapomkaribia kwa ajili ya tendo la ndoa, ghafla anakataa. Unaanza kujiuliza, ana mtu mwingine? Hanipendi tena? Au kuna tatizo gani? Lakini vipi kama sababu ipo kwenye jambo dogo ambalo hujawahi kufikiria kabisa? Mfano hali ya chupi na usafi wa mwili wako. Leo tutazungumzia jambo hili kwa uwazi bila kumdhalilisha mtu, kwa sababu wakati mwingine tatizo sio kukosa mapenzi, bali ni kitu ambacho mwenza anaogopa kukwambia. Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa hili. Mtu kukataa tendo la ndoa hakumaanishi moja kwa moja kwamba hakupendi. Kuna sababu nyingi zinazoweza kupunguza hamu, mfano uchovu, msongo wa mawazo, matatizo ya kihisia, changamoto za kiafya, migogoro ya ndani ya mahusiano au hata namna mwenza anavyojitunza. Na hapa ndipo watu wengi hukosea. Badala ya kujiuliza kuna nini kinachomsumbua, wanaanza kusema lazima na mtu mwingine. Lakini kabla hujamshuku mwenza wako, kuna vitu vya msingi sana unapaswa kuviangalia. Sasa turudi kwenye swali letu. Je, hali ya chupi inaweza kuwa sababu ya mwenza kukataa tendo la ndoa? Jibu ni kwamba inaweza kuwa sehemu ya tatizo, hasa ikiwa inahusisha usafi duni, harufu isiyo ya kawaida au kutokujali usafi wa mwili. Kwa baadhi ya watu, mazingira kama hayo yanaweza kupunguza kabisa mvuto na hamu ya kuwa karibu. Lakini hapa kuna jambo muhimu. Hii haimaanishi kwamba mtu mwenye tatizo la usafi ni mtu mchafu au hastahili kupendwa. Ina maana tu kwamba usafi binafsi ni jambo au ni sehemu ya kuvutia, kujiheshimu na kumjali mwenza wako. Na kama kuna harufu kali isiyo ya kawaida, mwasho, uchafu usio wa kawaida au dalili nyingine za kiafya, si swala la kulaumiana, linahitaji kuangaliwa kiafya. Mambo matano yanayoweza kupunguza hamu ya tendo la ndoa kwa mwenza wako. Jambo la kwanza ni usafi wa mwili. Mtu anaweza kukupenda sana, lakini kama kuna changamoto ya usafi, harufu kali au kutokujali mwili, hilo linaweza kuathiri mvuto. Na tatizo kubwa hapa ni kwamba watu wengi wanaogopa kumwambia mwenza wao ukweli kwa sababu wanaogopa kumuumiza. Jambo la pili ni hali ya chupi. Chupi ni sehemu inayogusana moja kwa moja na mwili, hivyo usafi wake ni muhimu. Chupi yenye uchafu, unyevunyevu au harufu inaweza kumfanya mwenza akose kabisa hamu ya kuwa karibu. Na hapa usafi sio swala la mwanaume pekee au la mwanamke pekee, ni wajibu wa kila mtu. Jambo la tatu ni harufu isiyo ya kawaida. Kuna tofauti kati ya harufu ya kawaida ya mwili na harufu kali au isiyo ya kawaida inayoweza kuashiria tatizo la kiafya. Ikiwa kuna harufu ambayo imebadilika ghafla ikiambatana na mwasho, maumivu au uchafu usio wa kawaida, hilo halipaswi kuwa jambo la kuaibishana. Ni jambo la kuzungumza kwa heshima na inapohitajika kutafuta ushauri wa mtaalamu wa afya.
Jambo la nne ni hisia ya kutokuwa na thamani. Wakati mwingine tatizo sio chupi wala usafi. Mtu anaweza kupoteza hamu kwa sababu anajisikia kupuuzwa, kukosolewa au kutothaminiwa ndani ya mahusiano. Kwa sababu ukaribu wa kimapenzi hauanzii kitandani, mara nyingi unaanza kwenye namna mnavyotendeana mchana. Na jambo la tano ni hili: kutokuongea. Mwenza anaweza kuwa na tatizo ambalo limekuwa likimsumbua kwa miezi, lakini anaogopa kusema. Badala yake anaendelea kukataa ukaribu, na wewe unaendelea kudhani labda hakupendi. Ndiyo maana mawasiliano ya wazi ni muhimu kuliko kukisia. Epuka kumwambia mwenza wako wewe ni mchafu. Sasa hapa ndo watu wengi huharibu kila kitu. Ukigundua kuna tatizo la usafi, usiende kwa mwenza wako kwa lugha ya kumdhalilisha. Usiseme wewe ni mchafu, usiseme ndio maana sikutaki, na usitumie jambo hilo kama silaha wakati wa ugomvi. Badala yake, zungumza kwa upendo. Unaweza kusema, kuna jambo nimekuwa nikiona na ningependa tulizungumzie kwa sababu sitaki liwe chanzo cha sisi kuwa mbali. Hapo umeanza mazungumzo bila kumshambulia, kwa sababu lengo sio kumfanya mwenza ajisikie vibaya. Lengo ni kutatua tatizo na kulinda ukaribu wenu. Lakini tusifanye kosa la kuamini kwamba kila kukataa tendo la ndoa kunasababishwa na usafi. Kuna sababu nyingine nyingi ambazo zinaweza kumfanya mtu apoteze hamu, na baadhi yake hazionekani kwa macho. Msongo wa mawazo. Mtu akiwa na mawazo mengi kuhusu kazi, pesa, familia au maisha, akili yake inaweza kuwa mbali kabisa na ukaribu wa kimapenzi. Uchovu. Wakati mwingine hakuna siri yoyote, mtu amechoka tu. Usiku ukifika, mwili wake unahitaji kupumzika, si kuongezewa jambo jingine. Maumivu ya kihisia. Mtu anaweza kuwa bado anakupenda, lakini ana jeraha ambalo halijapona. Labda kuna maneno uliyowahi kusema, usaliti, kudharauliwa au ugomvi ambao haujawahi kutatuliwa vizuri. Na wakati moyo bado unaumia, ukaribu wa kimapenzi unaweza kuwa mgumu. Tatizo la afya. Pia kuna matatizo ya kiafya, mabadiliko ya homoni, dawa fulani, maumivu au changamoto nyingine zinazoweza kupunguza hamu. Hivyo, kabla ya kumhukumu mwenza wako, wakati mwingine ni muhimu kujiuliza kama kuna jambo la kiafya linalohitaji msaada. Migogoro ambayo haijatatuliwa. Na hii ni muhimu sana. Kama mnaishi kwenye ugomvi, lawama, ukimya na kutokuaminiana kila siku, usishangae ukaribu wa kimapenzi kupungua, kwa sababu mahusiano ya kimwili mara nyingi huathiriwa na mahusiano ya kihisia.
Basi ufanye nini? Kama umeona mwenza wako amekuwa akikataa mara kwa mara, usianze kwa kumshambulia. Anza kwa mazungumzo. Muulize kwa upole. Kuna jambo limebadilika? Kuna kitu kinakufanya usijisikie vizuri? Sikiliza jibu lake bila kumkatiza. Kama tatizo ni usafi, zungumzeni kwa heshima. Kama ni tatizo la kiafya, tafuteni msaada wa kitaalamu. Kama tatizo la kihisia au ndoa, shughulikieni chanzo chake badala ya kulifunika. Na muhimu zaidi, hakuna mtu anayepaswa kulazimishwa kufanya tendo la ndoa. Ukaribu wa kweli unahitaji ridhaa, usalama na kuheshimiana. Kwa hiyo, kama mwenza wako amekukatalia, usikimbilie kusema ana mtu mwingine. Na kama tatizo ni usafi, usitumie hilo kumdhalilisha. Kumbuka, mtu anaweza kukukatalia tendo la ndoa kwa sababu nyingi, lakini mazungumzo ya kweli yanaweza kukusaidia kujua sababu halisi. Sasa nataka kusikia kutoka kwako, kwa maoni yako. Hali ya usafi wa mwili inaweza kweli kumfanya mtu apoteze hamu ya kuwa karibu na mwenza wake? Andika maoni yako chini. Usimtukane mtu. Tujadili kwa heshima. Na kama unapenda maudhui kama haya kuhusu mapenzi, ndoa, saikolojia na mahusiano, follow DateForSure Instagram, TikTok, Facebook na subscribe YouTube channel ya DateForSure. Karibu. Asante kwa kusikiliza. Asante kwa kutazama. Tutaonana tena kwenye video inayofuata, Mungu akipenda. Karibu. Nawapenda sana. Subscribe DateForSure.